Tafadhali.
Usijaribu kuongea na mimi.
Mama, tafadhali tulia.
Unaniambia
Utanioa au la?
Enzi zake alipelekea watazamaji wengi wa runinga kuangua kicheko na wengine hata kumchukia, yote yakifanyika kutokana na uigizaji wake kwenye kipindi cha Tausi.
Eh? Kazi yako ni kuniudhi tu.
Kwenye jukwaa la usanii alijulikana kama Mhonja, mkewe Bwana Sango na mamake Dama na Mjuba. Kwa uhalisi anajulikana kama Ruth Apondi Ringos, mama watoto watatu ambaye alianza sanaa ya uigizaji akiwa msichana mdogo tu.
Nilianza uigizaji mwaka wa 1977 nikiwa darasa la 6. Na wakati huo Kenya National Drama Festivals walikuwa wajaanza sana. Hata kama walikuwa wanaanza haikuwa hivyo.
Hakukubali mwangaza wake wa uigizaji kukomea hapo. Akaenda katika kituo cha KBC ambapo alianza kuigiza kipindi cha The Eagle na baadaye akajiunga na kipindi cha Tausi.
Na kweli Tausi niliigiza na roho yote, kwa sababu ilikuwa mchezo mzuri pia, na tulitia fora Kenya mzima. Hata Tanzania wanatujua.
Huyu kazi yake ni kuniudhi. Nini kazi yake ni kunipa machungu tu.
Kwenye kipindi alikuwa mama mkali, mfitini na mkorofi. Aliwezaje kuafikia matarajio ya mtayarishi wa kipindi?
Mimi ni mkali, watu wananiambia kweli hata kwa maisha mimi ni mkali. Na katika kuitoa ile hiyo karakta ya ukali na ukorofi, tulikuwa tunaenda Roland's Camp, tuna bond, mnapata kujuana. Na hivyo hasa wakati unakuja mnaigiza, kwa vile mko na that bonding, ilikuwa inatoka tu vizuri naturally.
Katika kipindi alikuwa akiigiza kama mke wa mtu. Je, uigizaji huo uliathiri mizizi ya familia za wahusika?
Na tulikuwa tunaenda Roland's Camp, kila mtu na familia yake, Bwana Sango na bibi yake na watoto wake, na mimi pia huku na watoto wangu. Kila mtu hapo anakuja na watoto wake, mnapata kujuana, watoto wanajua hii ni kazi.
Watu wanaona nyinyi wadosi. Like in school, you're not supposed to say I'm broke, I don't have money. People feel like, how can she be broke and her mother is a celeb?
Good afternoon. Good afternoon, Mrs. Ringos. How are you?
Kwenye uwanja wa sanaa, Ruth Apondi Ringos alivuma na sasa anavuma katika kazi hii.
I'm fine. How was your lunch? A noun is a naming word.
Kazi ya ualimu ambayo ameifanya kwa muda wa miaka 21 sasa. Yeye ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Hospital Hill hapa jijini Nairobi, jambo ambalo limezidi kuwakanganya wanafunzi na wazazi kwa mpigo mmoja.
Hata wakati nilipoletwa kwa hii shule, hata wazazi wenyewe walishangaa, wanashindwa muigizaji ataweza? Lakini wakati nilikaa na hao mwezi mmoja tu, akajua huyu kumbe bali na kuwa mwigizaji ni mwalimu shujaa.
Amejitosa kwenye kazi ya walimu hadi utosini, majukumu yanamwandama kama kupe kwenye mkia wa ng'ombe.
Being a head teacher is also not easy. You have to give your all. And balancing it, you have to watch out. And you know, I'm also a family person.
Huenda hakupokea matuzo katika enzi zake za uigizaji, lakini jina Apondi Ringos ama ukipenda Mhonja limenakshishwa kwenye daftari la nchi la wasanii, na ndio maana anajivunia enzi zake. Franklin Macharia, makala ya Enzi Zao.